Jamhuri ya Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Aya, asanteni sana. Tafadhali tuketi, asanteni. Waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wa hapa Mombasa, hamjambo. Watu wa Mvita, asalamu alaikum. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Mombasa na tumefika hapa Mombasa na Pwani kwa shughuli nyingi. Jana nilikuwa hapa Kisauni kwa sababu ya barabara niliwaahidi, barabara ile ya kutoka Kiembeni kwenda Mwakirunge mpaka Ribe. Hiyo barabara sasa tumeambia contractor ndani ya mwaka moja kilomita 35 iwe imetengenezwa na imekuwa tayari. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana watu wa Mombasa kwa sababu nimekuja hapa mara nyingine. Wacha nirudie kwa watu wa Mombasa, watu wa Pwani, asanteni sana kwa kura zenu. Jameni, nasema asanteni tena kwa kura zenu. Na vile niliwaeleza, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote, wale ma MCA, wabunge wenu, magavana wenu, maseneta wenu wote, tutashirikiana na wao katika mipango ya maendeleo ya kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Na ndio sababu hiyo mnatuona sote pamoja, kwa sababu ninyi mlitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tuweze kupanga vile kila Mkenya atashughulikiwa na mahitaji yake, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo sote tunajivunia. Sababu hiyo ndio leo nimekuja hapa katika huu mradi. Mradi huu ni mradi wa muhimu sana kwa sababu ni kati ya mipango ambayo tuliweka katika manifesto yetu, na tukasema affordable housing ama mpango mzima wa housing ni mpango ambayo itatupatia mambo matatu. Ya kwanza, itatupatia ajira kwa vijana wengi. Ya pili, itatupatia manyumba ambayo wananchi wataishi na heshima. Na ya tatu, itatusaidia kupanga uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tutakuwa na viwanda, tutakuwa na watu wa jua kali na wengine wengi watashughulika, watu wa kuuza simiti, watu wa kuuza mawe, watu wa kuuza chuma na biashara zingine zote zitajumuika hapo ndani, ndio tuweze kupeleka uchumi wa taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu hiyo mnaona nimesukuma sana mambo ya housing, kwa sababu mambo ya housing itatuletea manufaa makubwa katika taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Mombasa, nawaomba viongozi wote tuungane ili tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha nchi yetu. Tuko na nafasi kubwa ya kubadilisha Kenya. We have an opportunity of a lifetime to change and transform our nation. Na ndio sababu hiyo leo hapa haya manyumba ambayo tumekuja kupatiana funguo za wale ambao wamenunua waanze kuishi hapa ndani. Najua hapa kulikuwa na manyumba ya county. Wale walikuwa wanaishi hapa walikuwa wanalipa shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Si ni kweli? Wakati ule. Na sababu hiyo, wakati nyumba hii ilivyojengwa, wale walikuwa hapa sasa ikakuwa hawawezi kufikia malipo ya haya manyumba tena. Kukatokea utata.
Ni vipi wale walikuwa wanaishi hapa, vile gavana wenu wamesema, hawajapata nafasi ya kuishi katika manyumba yamejengwa katika mahali walikuwa wanaishi. Na ndio nimefika hapa kuwaambia leo ya kwamba wale walikuwa wanaishi hapa, nimefika hapa kuwatangazia ya kwamba na nyinyi pia mtapata nafasi ya kuishi mahali hapa. Na imewezekana, nataka mnisikize kwa makini. Imewezekana kwa sababu tumepitisha sheria bunge ya Housing Fund ambayo sasa itatuwezesha kama serikali kuwa na hazina ambayo itamwezesha mwananchi wa kawaida apate tenant purchase scheme ambaye atalipa shilingi 3,000, shilingi 5,000, baada ya miaka 20, 30 nyumba inakuwa yake. Wakati nilikuwa nasukuma kupitisha housing fund kule bunge, watu wengi kwa kutojua walipinga, lakini sasa wameelewa maana yake, kwa sababu it is the reason why we are here today. It is the reason we are going to fund the tenant purchase program ambaye itakuwa hapa kuwezesha mwananchi wa kawaida aweze kuishi mahali pazuri, mahali kuna heshima, na pale asiishi tu kama mtu wa kupanga, aishi pia akiwa ndio itakuwa nyumba yake kabisa kabisa. That is what we want. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na wale ambao wanaendesha mradi huu, Shaban ndugu yangu akiwa hapa, tumekubaliana na wao yale manyumba 1,400 ambayo tunajenga sasa katika awamu ya pili, hiyo nyumba lazima kuwe na social housing. Social housing ni ile nyumba mwananchi atalipa kati ya shilingi 3,000 na 5,000, na hiyo iwe ni mortgage ya nyumba yake. Baada ya miaka 30 hiyo nyumba inakuwa yake. Jambo la pili, nimekubaliana na wao na nasema hapa hadharani ndio kusiwe na maneno nikiondoka hapa. Jambo la pili, tumekubaliana vile vile kati ya hizo manyumba itajengwa hapa kutakuwa na affordable housing, mahali mwananchi atalipa kulingana na kiasi ya nyumba kati ya 5,600 na 15,000. Baada ya miaka 20, 30 nyumba inakuwa yake. Alafu sasa wao pia watakuwa sasa na nafasi ya kufanya market housing, ile sasa ya mabwenyenye na wadosi na wale wengine pia watakuwa nayo hapa. Lakini hawa watu wote tutawasaidia kama serikali. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa katika mradi huu nikiwa Mombasa, ya kwamba serikali tutaweka sasa mpango maalum ile tunaita affordable housing financing, ambayo waziri tumepitisha katika baraza la mawaziri, na waziri wa manyumba Alice Wahome yuko hapa, ataigazette ndani ya wiki 2 ama wiki 3 hiyo affordable housing financing ambayo itawezesha yule mtu wa mapato ya chini, ile mortgage saa hizi wanalipa 18%. Sasa kama serikali tutateremusha mpaka 3%. Munisikize kwa makini. Nimesema wananchi wa mapato ya chini wale wataingia katika social housing, sio Mombasa, Kenya mzima, tutateremusha ile mortgage watalipa kutoka 18% mpaka 3%. Wale wa affordable housing, wale wananchi wa mapato ya katikati, tutawateremushia mambo ya mortgage kutoka 18% mpaka 6%. Na sisi wadosi sasa yetu itateremuka kutoka 18% mpaka 9%. Ndio kila mtu apate nafasi ya kusonga mbele kama taifa moja. Tumeelewana watu wa Mombasa? Mumenishika vizuri? Mimi wacha nirudie, going forward we are going to gazette the affordable housing program and the affordable housing financing.
That is going to make sure that Kenyans have access to affordable finance for purposes of owning a home. Those in the social housing category will find their mortgage at 3%. Those in the affordable housing category will find their financing at 6%. And those in the market category will find their financing at 9%. All the financing will be single digit. Kwa sababu hivyo ndivyo tutawezesha Kenya hii kusonga mbele. Nimeanzisha hapa Mzizima, inaitwa Mzizima ng'ambo hiyo tunajenga nyumba 2,000. Hapa tunajenga nyumba 1,400. Kule Likoni tutajenga nyumba 3,000. Kule Changamwe tutajenga nyumba 5,000, kati ya 5,000 na 10,000. Hapa Tudor hivyo hivyo. Na mimi nataka niseme huyu gavana wenu amenisukuma sana. Huyu gavana wenu. Na nilimweleza, huyu gavana alinieleza ya kwamba mambo ya tenant purchase scheme tushughulike nayo ndio aweze kubadilisha ile ardhi yote ya county tuweke katika program ya affordable housing, ndio wananchi wa categories zote waweze kupata mahali pa kuishi. Na tumesema hivi, mambo ya mahali pa kuishi sio heshima ya watu wakubwa peke yake, hapana. Hapa hapa katika mradi huu tunataka mtu hasla awe na nyumba hapa, mtu mwenye ako na uwezo awe na nyumba hapa, kwa sababu kila mtu tuishi hapa kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Haitaendelea kwamba mwananchi wa kawaida anaishi kwa slum. Kwani amefanya dhambi gani ndiye aweze kuishi kwa slum? Tunataka yule ako kwa slum analipa shilingi 3,000 akuje alipie hiyo shilingi 3,000 hapa katikati ya town. And that is what we are going to do. Na ndio nimemwambia governor, bwana governor, vile umenisukuma na ukaniambia tuendelee na hii tenant purchase scheme, na mimi pia nimekuambia mambo mawili, sio matatu yale mambo, nimekuambia mambo mawili. Ya kwanza, mpango wako wa county ilingane na program yetu ya affordable housing, kwa sababu ile ya mbele ilikuwa inashughulika na watu wenye mapato ya juu peke yao. Mimi nimekuambia governor, kama mpango ya county haitahusisha mahasla wa chini, kama hakuna nyumba ya shilingi 3,000 ya mama mboga ama mtu wa bodaboda aweze kulipia aishi, hiyo program sitakuwa ndani yake. Tumekubaliana mapema, si namna hiyo? Hapana, haitaendelea hivyo mpaka kila mtu awe na nafasi. Wakati tunajenga hizi affordable housing, lazima kila mtu, kila Mkenya awe na nafasi. Kwa hivyo tumekubaliana lazima kuwe na social housing ya shilingi kati ya 3,000 na 5,000 mwananchi alipe. Tutakuwa na affordable housing ya kati ya shilingi 5,000 na 15,000 mwananchi wa kawaida hapo katikati apate. Ile itabakia ya market, wewe unaweza kupambana na wale mabwenyenye, mtaendelea, mimi sina problem. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana. Jambo la pili, nimemuuliza pia huyu ndugu yangu governor ya kwamba mimi nitaondoa ushuru kwa ile VAT na nini na nini kwa building material zote. Tunaelewana? Tutaondoa ushuru ndio hizi manyumba zipatikane katika bei nafuu. Katika program yetu ya financing tumesema all products that are used in our affordable housing program tunahakikisha ya kwamba hailipishi ushuru, ndio nyumba zipatikane kwa bei nafuu, wananchi wote waweze kufikia kuwa na nyumba. Lakini vile vile tumekubaliana ya kwamba kama mpango ndio huo, Pia ile manyumba hapa, kama ni madirisha, kama ni milango, pia hatuwezi kuendelea kuagiza milango, madirisha, sijui furniture kutoka China na mahali ingine. Hapana. Tumeelewana? Ndio nimeweka katika finance bill yetu hapa ambayo wabunge hawa walipitisha juzi. Tulisema furniture kama unaagiza kutoka Marekani ama unaagiza kutoka Ulaya ama unaagiza kutoka Dubai, utalipia ushuru. Na sio ushuru kidogo, kwa sababu wewe unatusumbua, unaenda kununua kitanda China ama Marekani, na vijana wako hapa wanajua kutengeneza kitanda. Si hawa watu ni wajeuri? Mtu anaenda kununua kitanda kutoka kule Dubai na iko kitanda hapa inaweza kutengenezwa na hawa jamaa. Walipe ushuru hawa wasilipe? Walipe ushuru kidogo ama kubwa? Vile vile tunaelewa bana, kwa sababu unajua wewe ukienda kununua bidhaa sijui ambayo inaweza kutengenezwa hapa Kenya, wewe unapatia kazi watu wengine, vijana wetu hapa wanahangaika. Si hapo iko makosa jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba simiti, chuma hatutaagiza tena kutoka nje. Hapa Kenya tutapanua viwanda yetu ya kutengeneza simiti, tutapanua viwanda yetu ya kutengeneza chuma, vijana wetu wa hapa Kenya wapate kazi, tuzalishe uchumi na utajiri wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana jamini? Mnataka ati tuendelee kuagiza ati chuma kutoka nje? Mnataka tuagize simiti kutoka nje? Si tutengeneze yetu hapa Kenya? Hiyo ndio msimamo wangu. Tunaelewana? Vile vile mumesikia huyu waziri wetu wa uchumi samawati amesema tuko na mpango mkubwa wa mambo ya blue economy, na hiyo mpango ni vile ya kuwawezesha vijana wetu waweze kupata uwezo wa uvuvi, waweze kupata uwezo wa processing, waweze kupata uwezo wa value addition katika program yetu ya uchumi samawati ama blue economy. Na ndio sababu hiyo leo hapa niko na hundi ya vijana wa Mombasa County, wale BMUs wa Mombasa County. Niko na hundi ya shilingi milioni 245, 245 million. Na hiyo hundi ni pamoja na ile nilileta karibu miezi mitatu minne iliyopita. Hiyo hundi ni ya kusaidia hawa vijana, na nataka vijana wale wako katika mpango hiyo ya fishing wanisikize kwa makini. Tunawapatia hii pesa kwa sababu tunataka mtumie hiyo pesa kujipanga, kununua vifaa na kupanga mambo yenu ya uchumi samawati mkienda kutuvulia samaki. Vile vile niliwaeleza ya kwamba hapa Liwatoni tumeweka pesa pale kama serikali na tumekamilisha kwa budget hii, tumeweka shilingi milioni 300 na tutaikamilisha mwezi ujao. Mwezi ujao mimi nakuja kufungua hapa Liwatoni, ikiwa hiyo mradi imekuwa kamili, iko na value addition infrastructure, na tutahakikisha kwamba mambo ya samaki, mambo ya uvuvi katika pwani inasonga mbele. Niliwaambia vile vile ya kwamba tunajenga fish landing sites 9 katika ufuo huu wa bahari, mpaka hapa mahali inaitwa Kidongo ama inaitwa nini hapa? Kidongo hapa. Hapo tunaweka shilingi milioni 100 ya kuweka fish landing site. Ndio hawa vijana mkijipanga vizuri, mtatumia hiyo fish landing site mahali kuna barafu, mahali kuna cold room, mahali kuna value addition infrastructure, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba samaki inatupatia ajira ya vijana, inatupatia chakula na vile vile inatupangia uchumi. Wale wanaendesha hiyo biashara wawe na pesa mfukoni, ndio tuweze kutumia kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni?
Na ndio mliona katika budget hii tuliweka na tukasema ya kwamba mambo ya kuagiza samaki kutoka nje ya Kenya ikome. Samaki hatuwezi kuleta tena kutoka nchi nyingine. Samaki hawa vijana wataendea hapa kwa bahari. Ama mnataka tuendelee ati kuagiza samaki kutoka nchi nyingine? Sio ni ukumbavu? Ama ni upuzi mkubwa huo bwana. Hapa baharini hawa vijana tuwapange, watatuletea, watatuvulia samaki, tutakuwa na chakula, tutakuwa na biashara na watu wataweka pesa mfukoni tuweze kusonga mbele kama taifa. Na ndio sababu hiyo leo vile vile, so that you know we are serious about the blue economy. We are not only investing in the young people, in their skills, in improving their capacity, but we are also investing in the infrastructure. Ndio sababu tunajenga fish landing site, ndio tunajenga hii Liwatoni, na leo nimeanzisha rasmi Shimoni Fish Port, mahali tumeweka karibu shilingi bilioni 2 ya serikali, tuhakikishe ya kwamba samaki sio ya sisi wa Kenya kula peke yetu. Hiyo samaki pia sasa tukiwa na fish port hapa Shimoni, tutaweza kuexport samaki ya Kenya iweze kwenda katika masoko mengine ya kitaifa. We have an opportunity to use the talent of our young people, to use the resources we have in the Indian Ocean to export fish to other parts of the world so that we can not only grow jobs, we can not only have food, but we can also improve our economy. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Mombasa tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile nataka munisikize kwa makini kwa sababu niko na maneno ya hapa Mombasa. Mimi niliwaeleza ya kwamba port hii ya Mombasa, wale wajuaji walikuwa wamepeleka port operation wakapeleka Nairobi. Niliwaambia kazi yangu ya kwanza ni kurudisha port operation kutoka Nairobi ije hapa Mombasa. Si ndio? Si ndio? Wale majamaa walikuwa wanafikiri ni mambo ya mchezo, lakini siku yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile sasa kazi imebaki hapa Mombasa, mambo bado. Mimi mnanielewa? Hii port mambo bado. Hii port bado tunataka sasa tuifanyie kazi vizuri, kwa sababu ile vijana wanafanya kazi hapa port ni wachache, ni karibu vijana 8,000. Tunataka kupanga hii port pamoja na special economic zone iajiri vijana zaidi ya 50,000. Nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana? Munisikize bwana. Hii port this port is a big resource in the Republic of Kenya. Ports zingine katika dunia yetu hii, hii port yetu kwa sasa, kwa ile makadirio ya vile efficiency na ile kazi inafanya, kati ya ports 348 duniani, kati ya port 348 hii yetu ya Mombasa ni namba 326. Unaona vile mambo yetu imeharibika hapo? Yaani tuko huko nyuma karibu mwisho, kwa sababu haina efficiency, haina mpango, haina nini. Mimi nataka tukubaliane kama Wakenya, hii port tunataka tuipange mpaka iwe kati ya port 10 bora duniani. Ama mnataka iendelee kuzembea huko nyuma karibu mkia? Si tupanue jameni, ndio vijana wapate kazi na tuendeshe biashara. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, na wale watu ambao walipeleka port kule Nairobi wasianze kuniuliza maswali. Nyinyi mliopeleka port Mombasa mnyamaze kwanza, tupange mambo ya port mpaka ikae mzuri. Ama namna gani bana? Tuko pamoja? So hii port natafuta waegezaji. Mimi hakikisho langu kwenu ni kwamba port ya Mombasa will never be privatized. That you have my word. Lakini port ya Mombasa tutaifanyia investment.
Tutaleta watu ambao watatusaidia kupanua hiyo port. Badala ya kuwa na TUEs milioni 1, tunataka ifike TUEs milioni 5, milioni 8, ikienda milioni 10. Na tuhakikisha kwamba iko na efficiency. Na ndio mimi nataka tukubaliane kama watu wa Kenya. We must use the port in Kenya to make sure that we derive economic benefits, we create jobs, we create investment, and we create industries. Ndio nimeuliza watu wa KPA, ile mambo ilifanyika pale Dongo Kundu. Hiyo Dongo Kundu tumezungumzia karibu miaka sijui 20 na haijafanya kazi. Hiyo Dongo Kundu nimesema kwamba kuna mpango ilifanywa pale, orodha ya watu imeandikwa mrefu, ati ni watu wa Dongo Kundu. Huyu PO Box Kakamega, huyu PO Box sijui wapi, huyu PO Box sijui wapi. Wewe kama PO Box yako ni Kakamega, wewe unafanya nini Dongo Kundu? Kama sijui kama tunaelewana. Kama wewe PO Box yako ni Eldoret, unafanya nini Kakamega? Ama PO Box Nairobi, wewe unafanya nini Dongo Kundu? Ndio nimesema hiyo list ambayo iliandikwa, hiyo list tunaifutilia mbali, tunaenda pale kuhesabu wale watu wanaishi Dongo Kundu, hao ndio tutawalipa. Wale wakora wengine wote watoke. Nyinyi mnanielewa? Nani, si mnajua vile nimesema? Na mimi sipingani na mtu. Wale wakora, wafisadi, wezi, malandgraba, mambo yao ni matatu. Finish. Wapotee kabisa. Tumeelewana watu wa Mombasa? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunazungukana ati kuna mtu mmoja, msikie hii Kenya hii iko na maajabu my friends. Ati kuna mtu ameandika kwa hiyo report ati oh, mimi nilikuwa na mzinga wa nyuki. Aha. Sasa hii mzinga wa nyuki mnifanyie hesabu. Ningepata asali kwa miaka 20. Sasa tupige hesabu, imepigwa hesabu ati hiyo mzinga ya nyuki imelipwa 100,000. Ah, bwana. Sasa we ulijuaje kwanza kutakuwa na nyuki ndani ya hiyo mzinga? Hii ni upuzi. So tafadhali tukubaliane, tuko pamoja. So we are going to make sure that we compensate only people who truly live in Dongo Kundu. Wale watu wengine wote ambao hawana haja na Dongo Kundu waende mbali, so that we can move it fast. Na hiyo kazi mimi nataka nimalize in the next 2 months. Tumemaliza hiyo kazi Januari, tunaanza kujenga mambo ya Dongo Kundu. We don't want to quarrel with people. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Mnasema tusukume hii kazi iende mbele ama mnataka tukae naye tu hivi hivi? Munisikize pia. Niliwaahidi ya kwamba hii barabara yenu ya kutoka hapa Nyali hapo kwa bridge tunaijenga mpaka baadaye tutaiunganisha na Kilifi. Hiyo kazi imeanza. Tunataka kuondoa hiyo jam na msongamano wa magari yote pite Mtwapa, na baadaye tunataka tukuje tuunganishe na sehemu hii, tusukume mpaka iungane na nchi yetu ya Tanzania, iwe dual carriageway, ndio tufungue kabisa Mombasa hii. Nitakuja tena ile dual carriageway ya kutoka hapa kwenda mpaka Mariakani. Contractor yuko pale, nitarudia baadaye mwaka huu ama mwaka ujao, kwa sababu we want to use the port of Mombasa as an economic engine for the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Najua watu wa hapa niliwaahidi jana wakati nilikuwa Kiembeni kule, niliwaambia waziri wa ardhi atakuwa Mombasa. Huyo waziri wa ardhi ndio huyu mama yuko hapa leo. Huyu Alice sasa atashughulika na hii wakora wote ambao wanasumbua nyinyi. Na tuko na pesa kwa budget shilingi bilioni 1 ya kwanza ya kuanza kulipa wale mabwenyenye wa wanaitwa nini wale? Wale watu wa absentee landlords, wale watu ambao wako hapa na matitle lakini hawana shamba yao imekaliwa na wananchi.
So tutawalipa pesa, alafu ile shamba tutagawia wananchi, wananchi wenyewe waweze kuishi hapo. Nimekubaliana na huyu Mohamed Ali, huyu mbunge wetu wa Nyali, kwamba pale kwa Bulo tuko na ekari 1,000, wananchi wamejaa pale kwa Bulo, lakini ilikuwa ni shamba ya serikali, ilikuwa na shamba ya kampuni fulani. Mimi nataka niwahakikishie sasa tunafanya kazi na huyu gavana wenu, tunafanya planning, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo ardhi tutaifanyia usorovea, na mimi nitarudi hapa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi pale kwa Bulo, hiyo sehemu yote wanapata hati yao ya miliki ya mashamba yao, na dunia yao itakuwa sawa sawa. Tunaelewana? Tuko pamoja nyinyi watu wa Mombasa? So wewe Mohamed Ali, wacha kuniweka pressure, nimekubali mambo yako, si ndio? Tumekubaliana. So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi pamoja, na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu watu wa Mombasa, hii Mombasa kwa mapenzi ya Mungu inshallah tutaibadilisha, na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tunaelewana? Najua tuko na mambo yenu ya maji, tulikuwa pale Mwache juzi kuongeza maji itakayokuja Mombasa. Nitarudia Mzima kuongeza maji ambayo itakuja Mombasa na miradi mingine ya maji tushaongea, waziri anapanga. Nikirudi hapa tena nitarudi kwa mambo ya miradi ya maji. Kwa hivyo watu wa Mombasa tumekubaliana, na watu wa Pwani tumekubaliana, tutatembea pamoja. Muko na maneno ingine? Muko mpango ni hii ama muko na mpango ingine? Ni muko na mpango wa kando? Eh? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Basi asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.